Let's get to how you define your personal brand. Kama nilivyokuambia pale mwanzo, your personal brand ni vile ambavyo unajitambulisha kwa watu, ni vile ambavyo watu wanakufahamu. Sasa tukija kwenye mchakato mzima wa kujenga your brand, lazima uwe intentional. Kuna vitu ambavyo lazima uvijue, kuna maswali magumu ambayo unapaswa kujiuliza. Uweze tu kuamka leo ukaenda kuanza kupost social media, ukaanza kujitangaza kwa watu, something that you're not. That is why researching and asking yourself questions ni muhimu sana tunapokuja kwenye swala zima la defining your brand. So the first thing katika kudefine your personal brand, lazima ujiulize, why do you want to build a personal brand? Let's say upo chuo. Ukiwa chuo, it's very important kwa ulimwengu wa sasa hivi kujenga your personal brand. Why is it important? Ukiwa chuo ni wakati mzuri sana wa kuweza kujenga msingi wa your career, umeona, wa your business, whatever you're planning to build. Ni wakati mzuri sana wa kulearn through mistakes, ni wakati mzuri wa kukutana na watu. I know unapokuwa chuo utakubaliana nami kuna a lot of opportunities ambazo zinakuja. Kwa ukiwa hauko very clear of what you really want, unaweza kuwa ni mtu ambaye unaenda kila sehemu, unafanya kila kitu, you carry everything with you. So jiulize hapo ulipo, why do you want to build your personal brand? Either unataka watu wakujue tofauti, maybe umegundua kwamba ulikuwa umejenga chapa kwa muda mrefu, chapa ambayo haiko consistent, au watu wanakuelewa kwa namna ambayo wewe you don't like it anymore. Ushai kwenda sehemu au umefika sehemu akauliziwa mtu fulani ambayo hayupo, yani let's say it's in a class or a meeting, then someone ask for someone, "Guys, have you seen this, this, this or this person?" Then watu wakarespond, "Ah, yule mwongo." Have you ever seen such a scenario? Or yule mchafu au yule talkative. You know, as I told you before kwamba personal brand ni vitu ambavyo tumevijenga kwa muda mrefu. So maybe you want to change that, or you want to maybe build your career from scratch. Umesomea kitu kimoja, you want to change that. Au unataka watu wakuamini zaidi, au unataka uattract opportunities kutoka kwa makampuni fulani. Lazima uwe clear from the beginning. So ukisha kuwa clear kwamba okay, I want to build my personal brand ili ni attract opportunities kwenye hii tasnia yangu. Let's say you're in communications, natolea mfano, but just take it kulingana na wewe area uliopo. Let's say upo kwenye communications, unataka watu waweze kujua kwamba wewe ni mtu valuable, ni mtu ambao unaweza ukawapa thamani fulani. Maybe you're a person ambayo uko very good tukija kwenye swala zima la talking on camera. How would they know that? So you have to define that and uwe very clear. So ukishajua hilo, kuna kitu kinaitwa SWOT analysis. Have you heard of SWOT analysis? So SWOT analysis ni methodology ambayo inatumikaga kwenye vitu vingi sana. It's either kwenye business, kwenye makampuni, organization. Ni analysis ambayo inatumika kuweza kujianalyze ili kuweza kuchukua hatua mpya kwa hapo ulipo. Na SWOT analysis, it's a short form. S stands for strength. W stands for weakness, and O stands for opportunities, and T stands for threats. So why would that be important in building your brand? So lazima ujiulize kwamba okay, I want to build this brand ili ni attract maybe a certain deal or a certain company. What are your strengths? Zimention pale, my strength ni ABCD. Maybe I'm a very good speaker, or maybe I'm so good at writing. Nina uwezo mzuri maybe wa kuorganize. Nina hiki na hiki na hiki. Okay, what is your weakness? Kwa sababu personal brand haiwezi kujengwa with the point of not knowing who you are. So usipojielewa na usipojua ni kitu gani unatakiwa kufanya kazi, it's a failure. Ndio ile utakuta mtu anajenga personal brand, leo yuko hivi, kesho yuko hivi, kesho yuko hivi. So kwenye weakness, be very truthful to yourself. What are your weakness? What areas you need to work on ili chapa yako iwe bora, ili chapa yako iwe nzuri. Kumbuka the goal of personal branding ni kujiposition kwa namna ambayo itakuwa beneficial kwako, itakuletea manufaa zaidi, sio hasara, si ndio? So Kaa hapo angalia what's your weakness, vitu gani maybe you have to learn more, tabia gani unatakiwa uziimprove. Okay, watu wanakujua wewe ni muongo, watu wanakujua you're lazy, don't deliver people, udeliver kazi kwa wakati. What can you change? Umeona eh? Kitu kingine, angalia opportunities. Opportunities gani sasa ambazo unaona ziko available for your brand ambazo unaweza ukazitumia zikakuongezea faida, zikakuletea opportunities. Umeona eh? Kwa sababu the main goal of personal brand ni benefit. Kitu cha mwisho kabisa cha kuangalia ni threats. Vitu gani vipo around you ambavyo vina stand as a threat? Pengine maybe you've been on your social media pages, wadada wengi hapo tuko guilty. Ah, unaweza ukakuta you've been building a brand, tunakujua mdada ambayo wa snap, eh? That girl outing na nini, which it's not bad, lakini hiyo ndo picha tunayo kuhusu wewe. How can that affect you kutokana na ile brand unataka kuijenga? Or maybe chuoni umekuwa ni mtu ambaye uko hauko very like au engage na watu vizuri au anything ambacho kinasimama as a threat, or hauna knowledge ya kutosha, au pengine kuna background information mbaya kuhusu wewe. You should know that, you should identify that, ili tunapofika mbele tujue namna gani tunaweza tukajiposition. So in defining your brand, hakikisha kwamba you know the purpose of why you're building your personal brand, lakini ujiulize maswali magumu ambayo nimekushauri kwamba utumie the SWOT analysis. But also kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa include in your SWOT analysis. Fikiria kwa upana zaidi. Fikiria about your skills, fikiria about your passions, fikiria what you're good at, what you're not good at. Yani weka hii iwe a session ya kujiuliza maswali magumu, kwa sababu personal branding, it's not for the weak. I will talk about it more as I go forward, but it's not for the weak. It's about being true to yourself. And the best part, nimekuandalia a questionnaire tool ambayo itakurahisishia kabisa mchakato wa kufanya your SWOT analysis. There's questions ambazo zitakuguide hatua kwa hatua. So get into that questionnaire na ujibu. Then we move into the next session.